Tukisonga mbele ni kuwa wazazi walio na watoto walemavu katika kaunti ya Busia wametakiwa kujitokeza na kuwasajili watoto wao ili waweze kupata huduma na ufadhili wa serikali badala ya kuwaficha nyumbani. Mwanahabari wetu Faith Kutu na mengi zaidi.
Katika hafla iliyoandaliwa na mwakilishi wa kike Busia, Catherine Omanyo, watoto walemavu waliweza kufadhiliwa na baiskeli zitakazowasaidia katika usafiri wao. Wazazi Busia walio na watoto walemavu hivi leo wamehimizwa kuwasajili wanao ili waweze kupata ufadhili wa serikali. Hii ni baada ya wengi kudokezwa kuwaficha wanao na kuwasababisha kukosa usaidizi na matumaini.
Kwa maana kuna watu ambao walikuwa wanafichwa kwa nyumba, hawawezi kujitoa nje na hawawezi kutembea. Na mama anakupongeza kwa sababu sasa hawa walemavu wangu watajitoa na watajitembeza wenyewe bila kusaidiwa.
Tuko na miradi na tuko na mikakati, tulikuwa tu tumelemewa kidogo, lakini akirudi sasa tutamuonyesha mama ile kidogo ambayo umetupatia ama ile mingi ambayo umetupatia imezaa hii na imezaa hii na imezaa hii.
Sio vizuri mtu kuishi akifikiria yeye ni mzigo. Na ninaita partners wote ambao wameandika mission, visions, objectives tamu kwamba wanasaidia walemavu kabisa. Hapa mashinani wamesahau, watoke huko Nairobi kwa magorofa, wakuje huku mashinani.
Nikiripotia runinga ya Tandao, jina Faith Ekutu.